Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Wominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747088500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vilevile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu.
Asante mwalimu kwa mwendelezo wa habari za Kiswahili. Mwalimu mwenzetu amezungumzia habari za Kiswahili, kwa maana lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa. Kwa hiyo amependa kupata mchango kuhusu hilo. Baada ya Kiswahili kuwa lugha ya kimataifa na ikiwa inatumiwa na watu wengi na wengi kuja kuinukuu kwa maana ya kuijua, ni kipi kifanywe ili lugha ya Kiswahili iweze kuonyesha mantiki zake kama lugha zingine. Jambo la kuelewa, lugha ya Kiswahili kwa sasa haiwezi kuwa lugha ya kimataifa kwa sababu nitakazowapeni hapa. Ni lugha imeyojulikana kwa wengi, ni lugha imeyotawanyika kwa wengi, na wanaokuja kuinukuu wanainukuu kwa wingi, lakini haina hadhi ya kuitwa lugha ya kimataifa mpaka tusikilize mchanganuo huu utakaotufaa. Lugha ikisambaa kwa namna kinavyosambaa Kiswahili, mnaweza kujikuta baadaye mmekuwa si watu rasmi kwenye hiyo lugha, kwa sababu misingi yake hamjataka kujua ilianzia wapi na muwafate wakina nani katika kuiimarisha lugha hiyo. Kwa hiyo shauri hili ni shauri inashauriwa serikali. Ninaanza na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kisha inafuatia serikali pengine ya nchi ya Kenya, kwa maana ni moja ya waainishi walioifanya lugha hiyo kuwa lugha ya taifa kwenye usimamizi wa jamii husika. Pamoja chimbuko sio mataifa hayo, ila mataifa hayo ndiyo yalishaurishwa kufanya kitendo cha mkusanyo wa lugha hii na iweze kutumika kitaifa. Shauri la moja kwa moja linatuambia kama watu tunaotaka kutumia Kiswahili, Kiswahili tukiishia kukitumia tu kwa matamko na maelezo, Kiswahili kitabaki kuwa lugha holela isiyokuwa na msingi wowote duniani. Ndiyo maana kupitia shirika la maendeleo ya kijamii katika asili na tamaduni Tanzania, shirika la SHIMKIATA, kupitia muhimili wa Jadi Yetu Deo Ochi, imekuwa ikichukua nafasi ya kuwaambieni Kiswahili kilianza kuwa Kibantu, kwa maana Kiswahili kilitoka kwenye Kibantu na desturi zake zote, kikaja kuwa onganishi ya lugha mbalimbali baada ya vizazi vya mataifa mbalimbali na vyenyewe kuja bara la Arikas ambalo lilikuja kuitwa Afrika. Masomo mbalimbali yamechanganua kwamba Kiswahili kilikutwa huko kabla ya watu mbalimbali wa mabara mengine kuja. Tayari Kiswahili kilikuwa kipo kwa muhimili wa kujiendesha kwenye mambo yake ya lugha kongwe za zamani kutoka Afrika Mashariki na Kati.
Kikaja kikaongezewa, ndio zikaongezeka lugha za Kiarabu, Kijerumani, Kirumi na lugha mbalimbali ambazo ziliendelea kuongezeka humo kama Vingereza na mengine, ikawa ni ujazo unaendelea baada ya vizazi kukutana. Sasa ili Kiswahili kiwe kina mantiki halisi duniani, Shirika la Asili na Tamaduni kupitia mwongozaji ambaye ni mimi Mwami Lokoko, nimeeleza makala za Kiswahili za kukiandika, huku kikiwa ni makala za Kibantu zilizokuwa zina uwezekano wa kukielezea Kiswahili kwa vyovyote kitakavyokuwa kwa matamko. Kwa hiyo makala ilitunzwa na hatua ya jadi, na ndiyo sababu ya Kiswahili kubaki kinakwenda kama lugha semwa isiyokuwa na maandishi, kwa sababu misingi ya kijadi haikuwekwa kwenye mirabaa ya masomo kipindi hicho, na waliotangulia kuja kuweka mirabaa yao walikuwa ni watu wa mataifa. Hii ikawa sababu ya Kiswahili kutopeleka maandiko yake, na mpaka leo ndo mnakuja kujulishwa na ushirika huu wa Asili na Tamaduni kwa lengo la nyie mjue kwamba Kiswahili kilikuwa kina maandiko yake kutoka kwenye Kibantu tangu zamani. Na hiyo haikuwa sasa lugha tena ya Kenya, wala haikuwa lugha sasa ya Tanzania, ilikuwa ni lugha ya mwanzo kiutu katika maandiko. Kama mwalimu nimechukua nafasi ya kuifundisha lugha hiyo na namna inavyotumika kwa lengo la watu wajue kwamba Eswahili ilikuwa tayari ina maandiko yake, na maandiko yake ndiyo yataifanya ima yatakifanya Kiswahili kionekane kuwa ni lugha ya kimataifa baada pia ya kuwa na maandiko yake ya asili. Najua wengi mko kwenye jaramba la kuelewa na mnajichanganua vyema. Lugha leo inasemwa, ukisema sasa mtafute makala ya kukiandika Kiswahili, lazima mtafute chimbuko na sio ambukizi ya lugha zilizochangia. Lazima mtafute chimbuko lilitoa maelekezo gani, na hapa ndio mnapata kujua Kiswahili ni lugha ilikuwa tayari ina maandiko yake kutoka kwenye Kibantu, na ambayo ina herufi na fafanuzi pana kuliko lugha yoyote duniani. Kwa hiyo hilo ndo jambo la kujua, kwa maana lugha ya Kibantu katika kuandika ina nafsi kwa maana ya mikusanyiko ya matamko ya namna nyingi kupitiliza, na humo ndiko Kiswahili kilizalika kutoka kwenye Kibantu na kisha baadaye kikaja kuchanganyika na lugha za mataifa ya Ulaya, Asia na kwingineko. Kwa hiyo ili tuseme kwamba tunajidaia Kiswahili, hatuwezi kujidaia Kiswahili ambacho hakina maandiko ya kukiwakilisha Kiswahili. Itakuwa ni lugha tu ya kujipotosha kwenye hatua nzima hiyo. Lugha halisi inatuambia ili tuweze kusimamia mrabaa mzima wa kuishi kiutu, yako mambo yalitangulia kwenye utu kabla ya Uswahili kuwepo. Mambo hayo ndio yana vidhibiti vikubwa ambavyo vilikuwako tangu zamani kwa matumizi halisi yasiyokuwa na ubunifu ndani yake. Leo hii utaona watu wanakaa kubuni vitu wakati mambo halisi yapo. Lengo la kuyakwepa yale mambo ni kwa sababu wanajua ni lugha ima ni jambo litakuja kujisimamia kwa mihimili yake, na wao watalazimika kuja kusoma huku, ndo shida imewaingilia watu, kwa sababu vizazi vya wenzetu vimekuwa vina maisha ya kutaka kunakirisha tu watu wengine, vyenyewe havitaki na vyenyewe kunakirishwa mambo ya watu wengine. Hicho ndo kilipelekea mpaka shule zilizotengenezwa na Wajerumani, shule hizo ikawa ni marufuku kupeleka maandiko yako, kwa sababu shule hazikuwa za Waafrika kipindi hicho. Shule ikawa ni ya Wajerumani, wakawa wamefundisha vitu vyao kwa lengo ya kuwapata wale watumwa wa mwanzoni.
Kwa hiyo wakatengeneza vitu vya mafundisho kwa lengo ya kupata watu ambao watawasaidia kufanya baadhi ya misheni zao kwa kuhusiana kwenye lugha. Hapa ndiko Mjerumani akatengeneza shule. Sasa ile shule hawezi kuweka maandishi ya Kibantu wakati yeye kichwani mwake alikuwa na dhana ya kumfanya Mwafrika ukoloni. Akachukua Kijerumani ndio kikakaa pale kwa kufundisha. Imekwenda hivyo kwa miaka mingi sana, mpaka wakati sasa wazazi wanaamua kujitoa ndani ya utumwa huo, lakini wakawa wamejitoa kwa kubaki kusema lugha zao kawaida. Mjerumani akawa ameacha, ameambukiza moja ya historia zake za shule na vitu mbalimbali, na maandishi yaliyobaki kutumika hayo yalikuwa ni maandishi waliokubaliana kule Ulaya kwamba haya maandishi ndio yakatumike moja kwa moja. Kwa maana watu wa Ulaya kabla ya kuja kuufanya ukoloni kikakika, kwanza wao walikubaliana nani akae sehemu gani. Wao kama wao Ulaya waliitana wakasema, wewe simamia upande huu na usiingilie kipande cha huku, wewe kafanye kitu fulani na wewe usiingilie cha mtu fulani, na wewe kafanye kitu kile na wewe usijagi ukayaingilia haya. Ndio maana ukaona kwenye wakoloni kuna ambao walileta tu wenyewe wakawa wako ni special kung'ang'ana na swala la kuleta imani tu, hao wakawa kama ni jambo wamelokubaliana hivyo. Kukawa kuna wakoloni kazi yao ni kuleta tu jiografia tu ambazo wameziunda duniani, hao wakaambiwa kazi yao ni hiyo. Kukawa kuna wakoloni kazi yao wenyewe ni kuja kutafutana na mali tu na vitu fulani, hao wakapewa misheni hiyo. Kukawa kuna wakoloni wakaambiwa kazi yao wenyewe ni kwenda kutafuta watu wenye nguvu na muwalete tuongeze askari mbalimbali duniani, na hao wakapewa ikawa ni misheni yao hiyo. Kwa hiyo ndani ya utumwa yalifanyika mambo mengi, na msizani tu walikuwa wanafata mali kama mali. Kwa hiyo hilo liwasaidieni. Na kwenye dadavuo hii ya Kiswahili ni lazima mjue itilafu ambazo zilipita zama hizo. Kwa hiyo ukisikia watu walikuwa wanauzwa, kulikuwa kuna special watu wananunua watu wengine, na huyo anayeuza watu huyo ashughuliki na habari ya mali kama dhahabu, almasi na vingine, huyo alikuwa ashughuliki. Huyo alioleta maandiko kwa maana ya diplomasia, huyo alikuwa ashughuliki na mambo ya imani. Huyo alioleta imani na yeye alikuwa ashughuliki na diplomasia, na mwingine akaja akaleta siasa na mambo mengine. Lakini wao walikuwa wakirudi kule Ulaya, wao walikuwa wanakutana kikao kimoja, nani amepata faida gani, na ile faida inaenda kwenye umoja wao, ima ujamaa wao wa kule Ulaya uendeleeje. Huyu muuza watu anapeleka faida kule, huyu mpeleka dhahabu anapeleka faida huko. Ndio maana leo mkaona kuna habari ya Benki ya Dunia, kwa maana wote hawa sasa wakawa wanachukua vitu vyao walivyovichukua sehemu tofauti tofauti kwa kusimamia mambo yao, wakawa na uwekezaji wa aina moja. Ule uwekezaji umekuja kuingia tafrani sasa hivi baada ya dunia sasa kuwa na uwazi nini kimefanywa dhidi ya wengine. Kwa hiyo hili liwafundishe na liwaongoze, mjue kwamba mkisema tunajidaia lugha ya Kiswahili, ukajitokeza hapo eti kwamba unajidaiaga lugha ya Kiswahili, kwanza tafuta maandiko ya Kiswahili. Ukijidaia lugha ya Kiswahili ya kutamka, utakuwa umejidaia mchanganyiko wa Kiarabu, Kirumi, Kihajemi, Kiingereza na lugha zenu chache za asili. Hilo ukae unajua kichwani mwako. Kwa hiyo wenye jitihada kubwa ya kukaririsha watu wengine, hawa ndo lugha yao utaiona inajaa ndani ya lugha yenu ya Kiswahili. Wale ambao wana jitihada kubwa ya kukaririsha mambo yao kwa watu, watataka misamiati yote inayotoka kwao ndo iweze kuwepo ndani ya muhimili wa kufundisha kwao. Ndo maana leo Muongeaji ambaye kamaliza chuo kikuu pale university na mambo mengine, utaona atakapozungumza Kiswahili chake chochote lazima atakuwa amechanganya na mithili za Kiingereza kingi ndani ya Kiswahili chake. Sababu inayompelekea kuwa hivyo ni msingi ambao amekwenda kujifunza baadhi ya mambo, na alioenda kujifunza kwa Mwarabu kitu fulani, ikiwa ni imani ima kitu fulani, basi utaona lazima lafudhi zake nyingi atajaza Kiarabu, na hawawezi kumkubalia kule yeye akaweka lugha za asili wakati anaenda kusoma vitu ambavyo sio vya asili yake. Kwa hiyo atalazimika huyo azungumze Kiswahili ila chenye egemezo za Kiarabu kwa asilimia kubwa. Sasa wewe ukisema unataka ujidaie Kiswahili na wewe Mbantu Kiswahili ndo kilianzia kwako, basi wewe unajua Kiswahili kina maandishi yake ambayo ndo hizi mwandika Kosh 40 pamoja na Kosh B. Hivi tayari vilikutwa vipo. Sababu ya kutoviainisha kwenye shule za watu nimevisema. Baada ya walio taimu mazingira wakakuta wameshajenga shule zao, wakajua Wabantu wakijifundisha Kibantu, wakajua Kiswahili chao ndani ya Kibantu, itakuwa ngumu kuja kuwaambia Kijerumani nacho kina maana, wakakuelewa. Inabidi wajifunze ndani ya lugha zitakazokuwa na miunganiko ya Ulaya. Haya maandishi ndo watayatii na watajua hii ndo elimu ya ufunguo wa maisha yao. Kwa hiyo ndugu zangu, mmebaki mnasema Kiswahili, lakini maandiko hamna ya kukiwakilisha Kiswahili nje na maandiko haya yaliyotunzwa kwenye jadi. Na haya ndo maandiko ambayo yanafafanua lugha yoyote unayoijua wewe duniani. Haya maandiko ya jadi, mithili zake, tamkwa zake ndo zinawakilisha uwepo wa lugha zozote kwenye hii dunia. Kwa hiyo mwalimu na waalimu mbalimbali ambao mmekuwa na mbio ya kutafuta tukuzo ya kwetu, Kiswahili moja kwa moja kina makala zake, na muwe na nafasi ya kuzitafuta makala hizo. Ndiyo maana ukiingia hata kwenye mtandao Jadi Yetu hapo YouTube utaona uchache wa kilichoelezwa kwenye maandiko hayo. Ukiandika Jadi Yetu kwenye mtandao wa YouTube utaenda utakutana na hayo maandiko, utafundishwa namna ya kuandika jambo lolote kwa nafasi. Yale yamefanywa vile ili muelewe kwanza kama yapo. Mmeonyeshwa vile ili mjue ni vitu ambavyo vipo. Kwa sababu gani havikukaa kwenye mirabaa iliyopo? Umefafanuliwa. Ujue kwamba mirabaa haikuandaliwa na Mwafrika. Mirabaa iliandaliwa na aloleta ukoloni wake. Lazima atachukua vitu vyake ndo ataviweka kwenye mirabaa, na hata vikija kuondoka vitaondoka theluthi, vingi ndo vitabaki pale, kwa sababu yeye ndo mwenye mrabaa wake. Sasa leo hamko chini ya mkoloni, leo mko kwenye tafakari ya kuwa sawa na aliyefanya ukoloni ili myashee maisha kwa ustawi, na sio kwa nani kumuonea mwingine. Sa wakati mko hapa kwenye nafasi ya nani asimuonei nani, nyinyi ndo lazima sasa mchukue maandiko ya kwenu, na haya maandiko ya kwenu, kwa sababu nyie ndo mlowapokea Wajerumani, nyie watu wa Arikasi ndo mliwapokea Wajerumani, na ukweli utabaki kuwa hivyo. Mliwapokea Waarabu na ukweli ukabaki kuwa hivyo. Mkawapokea Warumi na ukweli utabaki kuwa hivyo. Hawa watu wote waliotoka mataifa na mabara mengine nyie mliwapokea nyinyi, na hiyo ni chachu ya nyie kufanya maandiko yenu nyinyi yachukue nafasi ya kusimamia lugha hiyo, kwa sababu wale ni viunganishi na kule kwao Lugha zao zina maandiko ya kwao. Najua mnanielewa hapo. Ukienda kwenye Kiarabu kina maandishi ya kwao ya Kiarabu. Huwezi kwenda kuandika Kiarabu kule ukaja ukakiita ni Kiswahili ukaeleweka. Kiingereza tayari kina maandishi ya kwao. Kimefanywaje Kiingereza kuja kuwa Kiswahili na mkakisoma kwa Kiswahili? Ni kwa sababu ya wanadiplomasia. Sasa ndo wakakaa wakaainisha herufi za Kiingereza ima Kifaransa, Kireno na vingine vije viainishwe vitamkwe kwenye lugha zozote mpaka za Kibantu. Kilichopita hapo ni diplomasia tu. Lakini ukirudisha Kireno kina maandiko yake, huko Kiingereza kina maandiko yake, Kifaransa kina maandiko yake, Kijerumani kina maandiko yake, Kihindi kina maandiko yake. Sasa ukiulizwa wewe Mswahili ulokuwako chimbuko, maandiko yako yako wapi? Unasema Kiswahili vizuri tu, lakini muhimili lazima maandishi sasa ya Kiswahili yasimamiwe kwenye Kibantu, kwa sababu Kibantu ndo kilikaa kuwapokea watu wote hawa walivyokuja kwa nyakati zao. Kwa hiyo hawawezi kuwa herufi zao zikawa herufi za huku katika kusimamia lugha hiyo. Isipokuwa katika kuishi kwa lugha kuna vitu vidogo vidogo sana vinafanana kwa duniani kote. Hivyo hata ndani ya lugha ya Kiswahili na matamshi yake mtakuta kuna baadhi ya vitu vichache kimaandishi vinataka kufanana na vitu vya sehemu mbalimbali duniani. Lakini tayari kina lugha yake, kina maandishi yake, kina maelezo yake. Ili uwe Mswahili utakaosema naongea Kiswahili kwa kujidaia Kiswahili, inakulazimu ujue na kukiandika Kiswahili kwa makala ya Kiswahili, yaani kwa herufi zetu za Kiswahili. Hivyo utakuwa ni Mswahili unayeweza kujiinua na kusema kwamba nami naongea Kiswahili na makala zake. Lakini tofauti na hivyo utakuwa umejiongopea kichwa na kujivuruga. Hivyo ni washukuru ndugu wanahoja wote. Majibu halisi ya jambo letu hilo yamekaa hivyo, na huo pia ndio ufasaha wake. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rukoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rukoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Tukaribie Lubunga kwenye mema ya wazee kimungu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, Kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso pri dewo ochi.